Maston kwa sasa ni jina lingine kwenye tasnia ya mziki, of course. Moja kati ya kitu ambacho ama watu ambao wana pop sana kwenye social media, lakini ukipita haraka haraka ukizungumzia Love Melodies, watu wanaizungumzia sana Fall in Love.
Mhm.
Kwanza hongera sana katika hilo.
Asante, asante.
Yes, lakini pia pili, karibu tena kwenye Plus Talk.
Asante, nimefurahi sana kuwa hapa leo.
Cha tatu, umependeza sana
Thank you so much. I styled myself.
mwenyewe, yani ujaenda kwenye saluni yote ukafanya makeup?
Ehe, yeah. No, so nimefanya just a little bit of makeup. Rafiki yangu anaitwa Shashi Makeup. Ndio yuko responsible for my look, but everything else nimejiandaa tu mwenyewe nyumbani, nikasema nije so we can talk about my new music. Mhm.
Hiyo kimsingi ndo ile simple makeup ambavyo inaonekana, yani ni ile simple.
Yes. Kwanza
Maana yani uko soft alafu yani hukeri yani.
Yeah, inakuwa hivyo, just something simple. Maana pia ukijazajaza vitu sometimes inakuwa uncomfortable, so just something nice and simple, so utokee fresh.
Okay.
Unajua kazi nyingi sometimes tunakesha usiku studio, so asubuhi ukiamka unakuwa uko hivyo t-shirt. So you have kidogo to just sawazisha mambo ya.
Yeah. Okay.
Mhm.
Mara kwanza 2019 kama sikosei, of course miaka 3 nyuma uliachia project huko na Mimaz, huko na Yeyo kama sikosei.
Mhm. Mhm. Yes.
Kama ndo watu wengi walianza kumsanukia pale Frankie Maston na vitu kama hizo.
True. Mhm.
Kwa ambao tulichelewa labda, Frankie Maston ni nani na mziki alianza rasmi lini na alianzia wapi?
So nimeanza kuperform, mimi nimeanza kwanza kuperform kama a live performer. Sijaanzia kwanza studio. Nakumbuka ilikuwa I think mwaka 2016. Nilialikwa na Grace Matata kwenye event yake moja inaitwa Coffee House Sessions, and nikaenda pale nikaimba, lakini pia kuna events nyingi kule around the peninsula area in Masaki. Kuna sehemu panaitwa Slow Leopard. Walikuwaga na event moja inaitwa Unplugged Live. Kwa tulikuwa tunafanyaga a lot of nini live performances. Kwa mimi nimeanzia huko. Then after that nikaja sasa kwenye kurecord nyimbo, na nikarecord wimbo wangu wa kwanza ulikuwa unaitwa Right Now ambao ni wa reggae. Alafu nikaja nikarecord Mi na Wewe ambao nilifanya na Mimi Mars and Yeyo. So mimi ni msanii ambaye nafanya muziki wangu uko sound ni reggae, R&B, soul, afropop and kwenye hii EP yangu mpya nime introduce pia na zouk. Yes, kwa najitambulishaga sana kama an R&B artist, lakini napenda pia sana kuimba reggae na hizo pia genre nyingine. Na nimekuwa nikiimba na kuperform live sehemu mbalimbali. Nimefanya tours in Nairobi, Zanzibar na Johannesburg, nikienda kutambulisha muziki wangu, lakini pia kujitambulisha kwa new audiences kule.
Okay. Safi, umezungumzia aina ya muziki ambayo unafanya, lakini tukirudi kwenye muziki wa pop, of course kuna moja kati ya clip pia nafikiri ulipita kama sikosei, ilikuwa ni TV station moja kama miaka 3 nyuma kwenye session hiyo ya The MVP, Next MVP, na watu wengi walikufananisha na Michael Jackson, namna ambavyo uliweza kuimba ama uliweza kupita katika njia ambazo the late Wako Jako alikuwa anapita sana huko, na walio wengi walikuwa na imani kubwa sana kwamba huenda sasa kibongobongo tukapata mtu ambaye anaweza kutupa testi ya mziki wa pop, lakini final hukuwekeza sana nguvu huko, licha kuwa watu wengi walikuamini kama ulikuwa na uwezo wa kuimba kama Michael Jackson.
Yeah. Michael Jackson.
Nini shida?
Well, najua kuna mambo mengi. Kwanza mi ni msanii ambaye naamini kwamba bado najitafuta. Like I'm still finding myself. Bado sidhani kama nimefika pale kujua mimi ni nani. Unajua, in terms of sound. Wasanii wengi wameni-inspire kina Michael Jackson, Whitney Houston, Mariah Carey. Lakini mwisho wa siku haimaanishi kwamba itabidi ni wakopi. I have to nichukue inspiration yao, alafu nije niweke mimi pia kitu changu.
Yeah.
Kwa hiyo that's what nilichofanya, lakini mimi nina nyimbo nyingi ambazo nimezirekodi tokea yani kipindi hicho ambazo bado hata hazijatoka. Ni kwamba tu kwa safari hii nilipokuwa na release hii EP ya Mirrored, nikaona maana ya Mirrored na nyimbo nilizokuwa tayari nimeshazirecord na mpya ambazo nilikuwa nimezirecord kipindi hicho zita tell an interesting story nikichagua zile nyimbo nilizoziweka pale. Lakini kuna miziki huko ambayo hamjaisikia bado ambayo iko very interesting.
Na ndio maana sometimes huwa nahisi kama vile my sound itakuwa kama wabongo wasipokuwa open minded kusikiliza new sounds, I might just end up watu kunielewa in other countries like Nigeria, in Kenya, in Europe huko. Yeah, but what I know ni kwamba mimi niko almost everywhere in terms of genres kwa sababu bado najifunza vitu vingi kimziki. Kwa maybe kuna siku mtasikia hiyo sound na taste ya Michael Jackson.
Yeah, pop.
Yeah.
Okay.